Accomplices when he was killed in Hongera.
Tumalizie peta. Okay, tumalize tupige picha. Yo, sawa.
Kwenda kufungua main door, ile kufungua kukanyaga nje nikasikia bang kwa mdomo hapo, so ile kuroll kurudi nyuma, nikafuatwa na majamaa ndani, walikuwa na mapanga na walikuwa wengi, walikuwa wamechanganyika, walikuwa wakikwaruza mapanga chini, "Laleni chini, fungueni mlango." But majirani wengine hawakufungua mlango, lakini walifaulu wakaingia kwa mama mwingine. So mimi sasa ndo ilikuwa ni vile walinipata, walimalizana na mimi kabisa, walinipora, wakaenda na uniform zangu za kazi, wakaenda na wallet, wakaenda na simu. Sasa baada ya hiyo vile walivyonifanya nikapoteza fahamu. Sasa mimi kuja kujipata niko tu hapo hospitali, kumbe nililetwa na jirani.
Nimepata message saa 3 kama kijana wangu amenitumia anko amepatwa mapanga. Nikipiga simu haziendi, ikabidi nitoke. Nikifika hapa ni saa 3, akakuwa bado hajafanyiwa chochote, lakini hiyo kati nimeipata. Hata nilishindwa, hata nilijua kama hata inuka.
Kama shirika la Haki Afrika tunapenda ku condemn hii act, na tunajua ya kwamba usalama katika sehemu ya Kisauni imekuwa ni katika hali mbaya sana, na hii incident ina confirm kwamba security measures zinafaa zichukuliwe katika sehemu ile, kwa sababu vijana, wamama, wazee ambao wako katika sehemu ile wako katika hali hatari ya kuweza kuumizwa kwa sababu ya magenge.